Tutasonga mbele na sasa hivi anakuja bondia Ahmadi PELEMBELA na PATRICK Paulo. Ahmadi PELEMBELA na PATRICK Paulo. Ukimwangalia Ahmadi ananikumbusha enzi zile za MC Hammer, miwani aliyokuwa ameipigilia. Sio mchezo. Bwana mwanangu, umemwona mwenzako alivyoshine, anakuambia alivyoshine hivyo hivyo atakupiga na ataondoka ameshine hivyo hivyo na avui miwani siku hiyo kwa sababu wewe mtoto mdogo.
Hiyo kawaida. Sema hapo kwenye anaonekana kashaanza kujamba.
Hilo neno la mwisho pumzi. Ehe. Kaka umesikia?
Wa mimi simuogopi mtu cha kwanza.
Yeah.
Mimi ndo Pitbull.
Yeah.
Wanakuambia mbwa mkali, mnyororo mbovu.
Yeah. Mbwa mkali?
Mnyororo mbovu.
Yule mbwa Pitbull umesha kumuona? Mbwa mmoja hivi kijeba afu kina matege hivi afu kichi ndo anakuambia hiyo shughuli atakuonyesha wewe siku hiyo.
Asumbui au sisi tunawafuga na tunawalisha.
Yeye anasema wewe kama mbwa mkali, yeye mfuga mbwa.
Ndo ataona sasa siku hiyo. Yaani mbwa anayemfuga siku hiyo ndo atamla.
Wanakuangalia watu kwa
Yaani mbwa anayemfuga siku hiyo ndo atamla.
Anasema mbwa huyu, mbwa mwenye kichaa, hajui mtu anayemfuga wala nini, atakung'ata ng'atu na aondoke na nyama.
Hawezi hata kidogo yani. Hawezi asumbue hata kidogo, yani mtoto mdogo kabisa. Asumbue.
Raundi ya ngapi huyu?
Huyu? Mimi namba raundi ya pili tu. Raundi ya pili.
Anakaa.
Kwa sababu akimaliza wanapewa.
Ukimaliza eti unapewa raundi ya pili unamaliza, yani anasema akimaliza wewe naye raundi inaweza kuwa zile pointi zimerukia kwako. Kwa hiyo nataka kumaliza nawe mapema kama cha urembo anasema utambae.
Muulize kitu kimoja, anajua sifa ya Pitbull. Kuna muda anapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo usishangae mwanangu mimi naenda chakula afu nikakukula hivyo hivyo. Pili kageuka kwa kwako.
Hatari shughuli nataka nije kuiona mikwala ile umepigwa mwenyewe, naona kama umetulia hivi. Umeikubali au?
Si hatuogopi hatukimbii. Hatuogopi hatukimbii, mtoto mdogo sana huyo.
Sheria.
Asumbui yani, asumbui hata kidogo. Kazi unayo.
Kazi baba unayo, tu face off hapo tuone shughuli. Hawa bwana wamesema wana na maneno mengi. Kuna mfuga mbwa na mbwa mwenyewe. Mbwa kashasema yeye ana kichaa, mfuga mbwa anasema ndio siku atamlisha misumari mbwa. Sasa sijui itakuwaje badala ya dagaa. Shughuli ipo hapa. Tugeukie mbele jamani, makofi mengi sana bauti ipo kama kawaida. Tuona kazi siku ya tarehe 26. Kakaangu Kaseba naona umetulia huko, naona vijana huku wanafanya mambo, watakufuata muda si mrefu hapo, tupige mawili matatu.